Hivi ikatokea Chid Benz akapata nafasi au hizi record label tatu ambazo nimezitaja, WCB, King Music na Konde Music Worldwide, wakasema tunamtaka Chid Benz.
Hawezi kunitaka mimi. Hawezi, hao watu hawezi kunitaka mimi.
Kwa nini wasiwezi?
Hawezi kunitaka mimi. Yaani kuna vitu vingi, kwa sababu kwanza mimi najitegemea, mbili nina aina ya maisha nayoishi mimi ambayo wacha tu yabaki kwamba naishi mimi.
Chidi amesha kuumizwa kwenye mapenzi?
Yeah.
Tell me, how was it? Ilikuwaje?
Siwezi kueleza kwa sababu nikikueleza maana yake unataka niumie. Kwa hiyo sasa nitaumia nikieleza. Ukiumia inakuwa bado ni maumivu, pain. Pain haiondoki, unaisahau tu. Sasa tunajitahidi, watu wengi tunajitahidi kuishi kwa kusahau pain. Wote tuna pain. Yaani wote tuna maumivu. Kwa hivyo hakuna mtu anayependa maumivu, hakuna mtu anayependa kuyazungumzia maumivu, na hakuna mtu anayependa kuyakumbuka maumivu. Kwa hivyo nimewahi kuumia. Ya, kwa sababu ni mwanaume rijali. Kwa hivyo nimewahi kuumia na sijawahi kuwa na mwanamke mmoja ama mpenzi mmoja.
Yo majirani, mji umewaka au sio? Sasa leo bwana majirani, tupata nafasi ya kukutana na King Kong Chuma, Chid Benz himself. Brother, mambo ni aje?
Shwari, mambo vipi?
Mzuka mwingi.
Mzuka mwingi.
King Kong Chuma, hii inamaanisha kuwa Chid Benz ni mbabe sana.
Hakuna sehemu hapo ambayo definition yake ni mbabe sana. King Kong ni aina ya kizazi cha manyani ambaye iliwahi kutokea nyani mkubwa, ni kama myth. Yeah, so ni King Kong na chuma ni chuma is iron, only that.
Kuna zile story nilizisikia kuwa Chid Benz anaogopwa sana na wasanii wenzake. Is it true?
Sijajua kwa sababu sijawahi kuzisikia story kama hizo. Sijawahi kusikia kwamba watu wananiogopa, sijawahi kusikia.
Wewe na wasanii wenzio mko pesi tu mkikutana fresh kula gwala na nini?
Ndio maana kuna collab na nini za wasanii tofauti tofauti, that means maana yake tuko peace.
Hebu nikurudishe nyuma kwanza kidogo, wakati unatoboa pua yako, comment zilikuwaje? Kuna watu ambao walidisi sana na nini? Hata watu wako wa karibu?
Sidhani, kwa sababu pia mitandao haikuwa kipindi kile sana kihivo, lakini hakuna watu waliodis kwa sababu sidhani kama watu walielewa yani zaidi ambavyo mimi mwenyewe naelewa. Yeah.
Okay, tukirudi kwenye muziki wa Bongo Flava, Chid Benz anapata support kubwa ukilinganisha na ukubwa wa kipaji chake au na aina ya muziki ambayo anafanya?
Yeah, napata kwa sababu ukiona watu wanakusikia na wanakuona, that means unapata support kwa sababu hatujafikia bado kumiliki vyombo vya habari. Kwa hivyo ukiona watu wananiona sehemu kadhaa na wananisikia sehemu kadhaa, maana yake ni support ninayopata. Yep.
Ni kitu gani unadhani hakipo sawa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na unadhani ni sahihi sasa au ni muda sasa wa kukirekebisha?
Vitu ambavyo haviko sahihi ni vingi na always huwa tunaviongea, sio mimi tu na wasanii wenzangu pia, lakini nahisi ushafika muda wa hivyo vitu watu kuvifanyia kazi. Tukiviongea tena ni kama vile tunaongelea kitu ambacho kinashughulikiwa muda huu. Yeah, vingi naona sasa hivi vinafanyiwa kazi. Yeah.
Ilishafika time Chid Benz akasema au akatamani muziki urudi ule wa miaka 10 iliyopita?
Hapana, kwa sababu sasa ukitamani miaka irudi, manake pia unatamani na akili pia irudi kwa ya miaka ile ile, umbo, muonekano, yeah.
Hivi ni kweli kuwa kwa level ambayo muziki wa Bongo Flava umefikia sasa hivi, bila ya kufanya kiki au bila ya kuwa mnafiki huwezi ukatoboa au muziki wako huwezi ukafanya vizuri zaidi?
Kwa wale ambao biashara yao inafanana na hivyo, ni lazima wafanye hivyo, ambao waliingia kupitia njia hiyo. Lakini kwa sisi ambao tumeanza kabla hakuna Facebook na Twitter na nini, tuko tunaona unaenda vile ambavyo unatakiwa kwenda. Yeah.
Kwa hao ambao wanafanya muziki kiki au unafiki ili watoboe au muziki wao uweze kwenda, huwa inakujengea picha gani ukiwa kama legend umetoka nao mbali muziki wa Bongo Flava? Ni picha gani wewe unaiona?
Hamna picha mbaya naiona, kwa sababu sasa wana watu wao ambao pia nao ni wanafiki na wanapenda stori za kinafiki na wanapenda stori za kiki.
Na ni watu wa kiki, kwa hiyo wana watu wao. Unajua ukiona kitu kinafanyika ujue maanake wapo watu wanaokifuatilia. Kwa hiyo sioni kama ni tatizo sana. Tatizo ni pale wanapotaka kuchanganya kwa watu wengine kwa maana nyingine, lakini wao kama wao kwa staili zao wanazofanya ni sahihi, ni sawa.
Chidi anawafahamu wasanii ambao ni wanafiki na huwa anajitenga nao, huwa wanakula nao sahani moja?
Sijui, bali ni mpaka mtu ambaye maybe labda amenionyesha hali hiyo, mimi mwenyewe nimeiona. Lakini sijui kwa sababu ni ngumu sana mtu mnafiki kunifanyia unafiki mimi, unless labda kama anaongelea alipo kwa yeah.
Anyways, siku kadhaa nyuma nilipiga story na Hussein Machozi alipofika hapa Tanzania, na of course nilipiga naye story nyingi sana na nyingi zilikuwa zikihusiana na muziki wa Bongo Flava, na kuna kitu aliniambia kuwa muziki wa Bongo Flava sasa hivi umekuwa kama keki. I mean keki ya taifa, lakini keki ya taifa inaliwa na watu wachache, akimaanisha kuwa muziki sasa imefika sehemu sasa ni watu wachache ndio ambao wananufaika. Hiki ambacho amekiongea kina ukweli?
Ya, ni kweli kuna watu ambao wananufaika, lakini sasa inakuja mahali sasa inaonekana kwamba ni lazima iwe hivyo kutokana kwamba wapo watu wanaokubali hao ambao wanafanya mziki kama keki. Yani kuna cream, maana keki inakuwa na cream sometime, kuna sukari. Kwa hiyo vipo hivyo vitu, sukari, cream na vinginevyo. Kwa hiyo yeah, naona unaenda vile ambavyo unaenda, na sidhani kama tuko tayari kuongelea sana vitu hivyo. Yeah.
Ni kweli kuwa muziki ni kama keki na kuna baadhi kweli wananufaika na muziki wa Bongo Flava.
Yeah, wapo wanaonufaika.
By the way, kuna interview ulifanya ukaulizwa kuhusiana na kuanzisha record label yako au kuwa na wasanii wako wewe kuwasimamia, ukasema hapana. Kwa sababu gani? Ukajibu kuwa wewe kuna watu wameushikilia muziki na ukawataja muziki umekuwa ni watu watatu. Nataka kusikia kuhusiana na hiki ambacho ulikisema kwa muziki umekuwa ni watu watatu na ukawataja kuwa Diamond, Alikiba na Harmonize.
Sio mziki, naona takuwa watu wamechanganya. Kuongelea ile mapacha watatu, ile ni kwa hizi show chache za hapa karibuni zinazohusiana na masuala ya hapa karibuni, yani kampeni na nini ya hiyo ni kitu cha wazi, iko hivyo, yani ipo kwa hao, yani ni kitu ambacho kiko wazi, ilikuwa kwa ajili ya hao, yani kwa ajili ya sisi wote, lakini hao sana wamepewa kipaumbele, na hisi labda ndio wanaofanya vizuri sana labda kwa kipindi hiki maybe, yeah.
Inamaanisha kuwa wadau wa muziki ndio ambao wanafanya watu wao wakubwa zaidi ukitofautisha na wasanii wengine.
Sio wadau wa muziki, ni watu wachache ambao wanawachagua hao kwenye kazi zao. Nimekuja kugundua pia ni sahihi, kwa sababu kazi wanazoitwa hao wanaitwa na wale watu ambao wanawataka hao. Kwa hivyo ni sahihi pia, kwa sababu mtu mwingine unajua anaandaa sherehe alafu hataki kumuita Chidi pale, umeona, anaita fulani na fulani na fulani. Kwa hivyo ni sahihi kuwaita hao, kwa sababu shughuli ni yako. Hicho nilichokuja kugundua baada ya muda.
Unadhani ushindani huu upo kwa ajili ya kupeleka muziki wa Bongo Flava mbele au kurudisha nyuma?
Si sasa siwezi kwa sasa hivi siwezi kuongelea sana kuhusu wao watatu kwa sababu sijakuwa nao muda mrefu, sijawasikiliza muda mrefu, sijawaona muda mrefu, sijawazingatia muda mrefu na sijawafuatilia muda mrefu. Kwa hiyo sijui kama ni wapo kwenye ushindani watu wao. Nahisi labda wanaonekana sana labda, lakini pia wanafanya kazi nyingi, kwa hivyo ni haki yao kuonekana sana. Sidhani kama wapo kwenye ushindani, sidhani. Nahisi tu wapo kwenye nafasi ya kila mmoja anafanya kazi anayoifanya na zimekutana kwa pamoja nao. Zimegongana tu kwa kipindi hiki. Yeah.
By the way, imefika time sasa wasanii wachanga upcoming artists wamekuwa wakitamani kuwa kwenye au kusainiwa kwenye hizi record label tatu ambazo ni WCB, King Music na Konde Music Worldwide. Unadhani kuwa kwa wimbi kubwa la vijana ambao wanatamani kuwa kwenye muziki wa Bongo Flava, kutamani kuwa signed kwenye record label hizi, unadhani hii nayo itasaidia labda kupeleka muziki wa Bongo Flava au utafanya ustaki pale pale ulipo, kwa sababu inaaminika kwa wao nao wana watu wao?
Itasaidia kama hao pia wanahitaji vijana tofauti kwa ajili ya kupeleka mziki tofauti sehemu tofauti.
Haitosaidia kama hao uliowataja wanafanya mziki wao kama wao, na haswa kwa familia au labda kwa mtu yule ambaye wanamzingatia wao kwa manufaa yao binafsi. Yani Harmonize atamsaidia yule mtu ambaye yeye Harmonize anamuhitaji kwa muda huo, na anaona anaweza kutoa pesa yake, na anaona anaweza kupata pesa ya huyo mtu, na anaona anaweza kashare vitu na huyo mtu, itamsaidia. Lakini kwa mziki, mziki unahitajika utanuke zaidi. Mziki unahitajika wanamuziki watokee kama Bushoke, wanaimba vizuri kama Dully Sykes, unajua wanaimba vizuri kama TID, wanamuziki kama Qchila. Yani iwe kuna aina tofauti ya uimbaji, isiwe tu vile anavyoimba Harmonize inabidi tena anayemfuata aimbe kama Harmonize, inabidi tena anayemfuata aimbe kama Harmonize, inabidi kama Harmonize, unless kama hiyo style ya Harmonize inalipa na inauza kila mahala. Lakini kama hailipi na haiuzi kila mahala, that means mnaelekea sehemu ambayo sio. Kwa hivyo inabidi muelekee upande wa kuimba kama aina tofauti, kama vile inavyokuwa kuna aina uimbaji wa Bana Zoro, kuna aina uimbaji wa Mr Nice, kuna aina uimbaji wa nimesema Dully Sykes mfano, kuna aina uimbaji wa Makamua. Yaani kuna kuandikwa kwa tofauti tofauti, isiwe kuna aina uimbaji moja. Kwa hivyo that means ukifeli uimbaji huo, maana wanafeli wote. Yeah.
Hivi ikatokea Chid Benz akapata nafasi au hizi record label tatu ambazo nimezitaja, WCB, King Music na Konde Music Worldwide, wakasema tunamtaka Chid Benz.
Hawezi kunitaka mimi. Hawezi, hao watu hawezi kunitaka mimi.
Kwa nini wasiwezi?
Hawezi kunitaka mimi. Yaani kuna vitu vingi, kwa sababu kwanza mimi najitegemea, mbili nina aina ya maisha nayoishi mimi ambayo wacha tu yabaki kwamba naishi mimi, lakini naheshimiana na kila mmoja na tuko na amani na kila mmoja. Haina ulazima lazima mimi niwe katika hizo sehemu tatu. Hapana. Kuna ulazima wa mimi niwe sehemu yangu, nitengeneze vitu vyangu, njia zangu na mambo yangu. Lakini kuna aina labda kukolabo, kufanya kazi pamoja na Harmonize au na Alikiba ama na Diamond, lakini sio lazima Diamond mimi niwe Wasafi au lazima niwe kwa Harmonize ama lazima niwe kwa Alikiba. Hapana. Sasa maana yake hatukui, sio? Umeelewa? Itakuwa inatakiwa ukiwa wewe uko hapa na umefanya maisha ya kufika hapa, inatakiwa urudi hapa uende kwa hapa. Na
Chid Benz akafikiria sasa, kwa sababu isha kuulizwa na mimi nakuuliza tena, kufikiria labda kuanzisha record label yako, sababu wewe ni mkubwa na unajua jinsi ambavyo muziki wa Bongo Flava unaenda. Utatamani labda kuanzisha record label yako ambayo utasimamia vijana wachanga ambao wana ndoto ya kufika mbali au kufika hapo ambako umefika?
Sasa hivi sidhani kama nipo sana kuangalia kuanzisha lebo yangu. Nahisi nachotakiwa kufanya sasa hivi sana ni kuhakikisha wale aina ya mashabiki wangu bado wapo na mimi na wanapata kile kitu ambacho wanahitaji kwa mimi na naenda nao pamoja. Yani nafanya vitu ambavyo wao wanapendezewa navyo, sio tena mimi nifanye vitu ambavyo vinapendezwa kama vya fulani. Umeelewa sijui? Yeah.
Okay, Chid Benz sasa hivi anahitaji nini ili aweze au game aina yake ya muziki ambao unafanya uweze kufika mbali zaidi? Sababu nakumbuka last time kipindi cha kampeni na nini umekuwa kwenye gang moja Sheta, na nikamini
Hiyo ilikuwa gang shit. Hiyo sio gang. No, hiyo ni no, just kitu tu kilitokea kama kwa ajili ya kampeni, sio kitu ambacho ni cha kuongelewa hata nao, sio kitu cha miezi zaidi ya miwili.
ni Magufuli gang, lakini
Ni kitu tu kilitokea, kama vile darasani mwepo, alafu mwalimu aseme Juma, Rosa, Patiki, Kitana au nani nani fulani, kaeni hapa. Sasa haiwezekani baada mkifika darasa la mliko la sita, ikifika la tisa eti mseme bwana Juma, Rosa, Kitana kaeni tena hapa, haiwezekani. Yeah.
Hivi Chid Benz na Sheta mko vizuri sasa hivi?
Why muuliza Sheta? Why? Niko vizuri na kila msanii. Niko vizuri na kila msanii.
Anyways, uko vizuri na kila msanii, nadhani ni kweli kwa hiki ambacho umekinga, lakini hujajibu swali langu kuhusiana na ni kitu gani ambacho Chidi anakihitaji sasa hivi ili muziki wake uweze kufika mbali zaidi.
Na hamna kitu nahitaji nao kama Mwenyezi Mungu anijalie uzima, nguvu, akili na upeo na ile hali ya kujua kazi yangu ni nini na nini natakiwa kufanya kwenye kazi yangu na nini cha kusimamia kwenye kazi yangu. Yeah. Only that.
Anachokihitaji na yeah.
By the way, Chidi, kipindi fulani kwa unatembea sana na shemeji yetu kwenye interviews mbalimbali. Sasa hivi hatumuoni, umemficha wapi?
Ndio nasema tunaishi maisha ya kukua kila siku. Kwa hivyo chochote kile ambacho nakiona niko nacho jana sio lazima niwe nacho leo, unless kama kinahitajika leo. Kikiwa sio kitu cha kuhitajika leo, tunaachana nacho, tunaenda kwa vingine. Kwa hivyo kuna mengineo pia yameendelea. Yeah.
Hii ina maana kuwa kwa kipindi ambacho Chid Benz alikuwa akitembea na mke wake kwenye interviews,
Yaani namaanisha swali hilo kwamba tulishayaacha nyuma, kwa hivyo sasa hivi tuna mengineyo. Yaani kwa hivyo inawezekana pia mengineyo ya sasa hivi yakawa yanasubiri swali kama hili, labda nikiulizwa nitajibu vipi, ninuniwe. Unajua eh? Kwa hiyo kadri tunavyozidi kuliongelea inaweza kuwa unanitengenezea mahali ambako nitakuwa nanuniwa. Kwa hiyo bora unisaidie tuachane nalo swali hili.
hii inamaanisha kwa shemeji yetu ni mtu wa kununa sana.
Na dunia nyingine. Ya, maisha yameendelea. Yeah.
Kwa mtu ambaye anamuona Chid Benz ni mtu fulani hivi mgumu sana, gangster na nini. Hivi Chidi akiwa deep in love anakuwaje mzee wangu?
Chumbani sasa. Kwa hiyo hamna mtu anaweza kujua. Ni kama vile ufikirie labda sijui waziri gani labda anapokuwa very serious ofisini na anapokuwa chumbani. Yaani mapenzi ni chumbani. Kwa hiyo vitu vingi vya chumbani ni kuvizungumzia ni ngumu. Vingine ni aibu, vingine mtu unaona du, hivi naweza nikasema kweli. You know, lakini yeah, ni mtu ambaye anaishi maisha yote. Ni maisha yote niko sawa.
Hivi Chidi ni mmoja wale wanaume ambao wakiwa wanaongea na girlfriend wake au mke wake, naye anabadilisha sauti. Yaani aongee tena Kiingereza, yeah.
Yeah, hakuna mtu ambaye ana pretend hivyo hivyo anavyo pretend sawa sawa, akiwa anaongea na msela ndio hivyo hivyo ataongea na mpenziwe. Mpenzi nahisi inabidi pretend vyovyote vile ambavyo unajua ukipretend anapenda, lakini baki real vile ambavyo yeye anajua real unakuwa. Yeah.
Hii ina maana kuwa Chidi akiwa anaongea na shemeji yetu sauti huwa inapoa fulani hivi.
Lazima ipoe, yeah, ni tofauti kwa sababu yeye tayari ni shemeji yako, kwa hiyo siwezi kuongea naye kama labda anavyoongea na producer au labda anavyoongea na I mean mtu wako une share naye ubavu, ni lazima uwe na adabu na heshima. Lazima uwe unaongea katika hali ambayo unajua huyu ndio mtu pekee na kuwa naye kiubavu. Kwa hivyo kuna vingi tunafanya ambavyo tunajitahidi kuvifanya kila siku ili mtu wako azidi kupenda vile unavyovifanya, kwa sababu yeye ndio mtu pekee ambaye amekusogelea tofauti na watu wengine wote. Kwa hivyo lazima umheshimu yule mtu wako. Na wanawake wanajua hilo, wanajua huyu mwanaume nilikuwa naye ni mtu wa aina hii, nimewahi kuwa na mwanaume mwingine labda wa aina hii. Na kwa hivyo hayo ni maisha ambayo mara nyingi ni ngumu kuyaongelea kwenye kadamnasi. Yeah.
Ilisha kutokea kwa Chid Benz labda mpenzi wake akamkwaza, akampiga kibao na nani.
Sikumbuki tendo hilo kwa sababu hata lingekuwepo sitohitaji kulikumbuka kiukweli. Hakuna kitu kibaya kama kumuasi mpenzi wako, lakini saa zingine tunafanya vitu vingi kwa ajili ya kukuza, kufundisha na kuelekeza. Haikatazi kumfundisha ama kumuelekeza mpenzi wako, lakini lazima pia uangalie na hatua unazozifanya kwa mpenzi wako. Kwa sababu ndo mtu pekee ambaye anakubeba wewe kwenye giza na kwenye mwanga. Lazima uwe na heshima nyingi.
Chidi amesha kuumizwa kwenye mapenzi?
Yeah.
Tell me, how was it? Ilikuwaje?
Sasa siwezi kueleza kwa sababu nikikueleza maana yake unataka niumie. Kwa hiyo sasa nitaumia nikieleza. Ukiumia inakuwa bado ni maumivu, pain. Pain haiondoki, unaisahau tu. Sasa tunajitahidi, watu wengi tunajitahidi kuishi kwa kusahau pain. Wote tuna pain. Yaani wote tuna maumivu. Kwa hivyo hakuna mtu anayependa maumivu, hakuna mtu anayependa kuyazungumzia maumivu, na hakuna mtu anayependa kuyakumbuka maumivu. Kwa hivyo nimewahi kuumia. Kwa sababu ni mwanaume rijali. Kwa hivyo nimewahi kuumia na sijawahi kuwa na mwanamke mmoja ama mpenzi mmoja kuanzia nimekuwa mpaka nao naendelea kukua. Na kuwa nao tofauti tofauti. Kwa hiyo ni lazima nimewahi kuumia kwa sababu kila mmoja unayempata huwazi kutengana naye ama huwazi kuachana naye, unawaza kuwa naye milele na milele. Inapotokea chochote kile ambacho kinasababisha msiendelee tena kwa pamoja, lazima unaumia.
Chid Benz amesha kufall in love ikatokea sasa kama hivyo ukaachana naye akakuumiza na vitu kama hivyo. Ukafikiria labda kwenda kwa mganga na nini ili umrudishe umtulize?
Siamini kama kuna waganga. Mganga siamini kama kuna mganga. Mganga anayeamini anaweza kuwepo ni daktari. Mgunga sio naita si mkunga si kwa Kiswahili kingine. Lakini mganga naamini ni daktari. Lakini mganga mambo ya Kiswahili unasemea sijawahi kuamini kama wapo hao. Wapo?
Na maana hata kwenye masuala ya muziki Chidi hajawahi kwenda kwa waganga?
Sijawahi kwenda kwa mganga. Naendaje kwa mganga? Ndio maana unaweza ukagundua tofauti katika mimi. Siongei kwa kutengeneza jambo. Siongei kwa kutengeneza majambo. Siongei kwa kutengeneza kitu. Sina masharti. Siongei kwa kitu fulani usifanye usiseme. Sijawahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya muziki. Sijawahi. Yaani why niende kwa mganga? Kwa sababu wapo ambao tunasikia wamewahi kwenda kwa waganga na unakuta kukutana naye yeye mdogo, ama akwambii kitu, ama hakuwezi, ama hakushindwi, ama hakutishi. Sasa unaona mimi niende kwa mganga kufanya nini? Kama huyu ambaye nimewahi kusikia fulani labda au fulani wanaendaga, na unakuta wewe hajawahi kufanya chochote mbele yako yule mtu. Sasa haikupi moyo wewe kwenda kwa mganga tena. Unaona mimi niende kufanya nini? I'm real. Yani I'm real. Kwamba kama hapa nilipo ukinipa microphone, ukiniambia fanya kazi yako, najua nasogea hapa mbele, unanipigia wimbo wangu, beat yangu, na chana, naimba, na entertain watu. Tawaambia watu mnacheza, chezeni, furahi, nyosha mikono juu, fanya hivi, fanya vile. Yani that's original, that's me. Naifanya moyoni. Sio ni mtu ambaye niliona nikapenda, nikasema ngoja niende kwa mganga nimwambie anitengeneze kama vile. Hapana. Kwa hiyo yoyote yule anaenda kwa mganga ajijue au ajue kwamba hayuko kamili. Sio kitu chake mziki. Ni kitu ambacho kakipendelea tu kwa sababu ya mtu fulani au watu fulani. Ila mtu ambaye kama mimi ambaye mziki upo, yani natatua hapo, umeona? Mziki uko ndani. Unajua mimi yani ndani sihitaji mganga. Ila wapo watu nasikia wanaenda kwa waganga. Wapo.
Unawajua?
Nasikia. Wapo ambao tunasikia. Kama ukiwa mtoto wa mjini lazima usikie. Huwezi kusema usikii. Tunasikia fulani bwana wanasema anafanya mambo hayo. Unasema unasikia tu story, right? Yeah, kweli kweli, okay. Sawa. Wahele. Wewe unaendelea na kazi yako. Mimi sijawahi kwenda kwa mganga. Sihitaji mganga kwa ajili ya kipaji changu. Sihitaji. Ukiona unafanya hivyo ujue sio kazi yako hii. Kwa hiyo unavyotuona sisi ni aina nyingine. Sisi ni natural. Umeelewa sisi? Ndio maana wengi wanaotaka kufanya mambo kama hayo wao wanafanya, wanahitaji pesa haswa. Watu wajue ana pesa. Mimi sina pesa za kutisha, sina maisha ya kutisha, ila mziki na ujua na uweza mziki. Yaani na uweza kisawasawa. Balabala wanasema. Sihitaji mganga.
Hivi naamini kwenye muziki wa Bongo Flava watu wapo ambao wanafanya muziki kwa ajili ya kuwashusha watu fulani.
Kila kitu watu wapo watu wanaofanya kwa ajili ya kuwashusha watu fulani. Maofisini, biashara, mziki, mpira wa miguu, michezo, hivi lazima. Hata nyinyi. Kuna online TV nyingine haitaki online TV fulani ionekane. Yeah. Inafanya vitu vingine tofauti. Ndio maana watu wengine wanaandika ujumbe tofauti. Mimi nitafanya interview na wewe ili watu waone, waizingatie. Unataka kuandika jambo la ajabu kabisa. Chidi aseme wasanii wengi wao wanakunya kunya ovyo tu. Unajua, yani like watu tumeongea vitu vingi vya msingi. Tumeongea vitu vingi vya ambavyo ungeweza kuandika hata Chidi asema yes amewahi kuumia kwenye mapenzi. Au labda Chidi asema yes hajawahi kutumia nguvu zingine za ziada kwenye mziki. Yaani kwa nini uandike zima cha kitu cha kipumbavu au cha kiupuuzi? That means pia kila sehemu watu wanashindana. Unaandika vile ili watu wa concentrate na wewe, waache kwenye sehemu zingine. Yep.